Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba nabii Allah, mtume wa Allah, kala akasema, inna Allaha malaikatahu, hakika Allah na malaika wake, yusalluna, wanawaombea dua, ala safil muqaddami, watu wa safu ya mbele, malaika wanawaombea dua, na dua za malaika mashehe hazirudi. Safu muqaddam, wanaombewa dua na malaika safu ya mbele. Walmuadhinu, na mwenye kuadhini, yaghfiru lahu, aombewa msamaha huyo, madda sautihi, kwa kule kunyanyua sauti yake. Akinyanyua sauti tu Allah, kafutiwa, anaombewa msamaha na viumbe wote. Wayusaddikuhu man sami'ahu, na wanamsadiki na kumuamini kila anayemsikia. Miratubin, iwe ni kibichi, wayabisi, na kiwe ni kitu kikavu. Yani kama kuna vitu vibichi, yani vyenye uhai na visivyo na uhai, vyote vinamsadikisha, vinamjibu kweli bwana unachokisema. Anaombewa msamaha, lakini pia anasadikishwa na kila kinachomsikia yeye, miratubin wayabisi. Walahu, isitoshe na anazo thawabu yeye, mithlu ajri, ana mfano wa ujira man salla maahu, wa walioswali naye. Sheikh, si mtihani huu? Kwa mfano humu tuko wangapi? We ukiita Allahu akbar, basi wale waliokuja kuswali wote wale, kama kila mmoja akiswali sikaondoka mfano na thawabu 100, tupo na waliokuja kuswali 100, basi yeye aondoka na 100 100 mara 100, na ya kwake 100 itakuwa ngapi? Maana yeye ndo kawaita. Sheikh, fadhila kidogo hizo wampita huyo kweli? Kwa sababu hadithi imekuja wazi, man daa ila huda, si ndio? Atakayewaita watu kwenye uongofu, kana lahu min al-ajri, apata ujira mithla ujuri man tabi'ahu, mfano wa ujira wa wale waliomuitikia kwenye ile kheri aliyowaita. Sasa uliposema jamani, hayya ala sala, watu wamekuja, umewaita weye, basi kila atakayeswali pale kama kaondoka na 50 50 na kapata, lakini muadhini kapata 50 ya huyo kwa kumwita kwake, na yeye mwenyewe kaswali ana za kwake 50 mbali. Sasa 50 zangu na zako na za yule na samani kwa vidole shehe zote zote hii alo muadhini atupunja bwana. Hau kilijua hilo, si ndio zitaanza ngumi kesho tuanze kupiga kura huko eh? Na kuna baadhi ya misikiti kama ile iliyoko mjini shekhe, maana hii ya kwetu vichochoroni pia si wengi sana hata hivyo, lakini pia si kidogo. Sasa kama misikiti mingine mikubwa mjini huko shekhe, watu wajaa hapa mpaka nje huko, muadhini shekhe wampatia wapi? Ndio maana ukaambiwa siku ya kiyama peke yake kwenye uwanja ataonekanwa yeye mwanzo, lazima aonekane, wafanya maskhara wewe. Qala al-Mundhiri, amesema ya Mundhiri, rawahu Ahmadi wa Nasai, hadithi pamoja na Ahmad na Nasai bisnadin hasanin, kwa mategemezi yaliokuwa hasan, tena jayyidi, ni jayyid, ni mazuri tu. Hadithi ya nne, wana Abi Darda qala, kutoka kwa Abu Darda amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani yake akisema hivi, ma min thalathatin, hakuna watu watatu, la yuadhinuna, ambao hawataadhini. Yani nyie muwe muko mtaani muko watatu tu waumini, halafu musiadhini mukaswali jamaa, sawa. Wala tukamu fihim sala, na wala ikawa hapasimamishi kwa watu watatu hao swala ya jamaa, illa stahwadha alaihim shaitan, isipokuwa watatawaliwa juu yao na shetani. Ma min thalathatin, hakuna kikundi cha watu watatu, la yuadhanuna, ambao hawatakuwa hawasomi adhana, wala tukamu fihim as-salatu, wala ikawa hapasimamishwi kwa watu watatu hao swala, yani hawaswali jamaa, illa stahwadha alaihim shaitan, isipokuwa watatawaliwa juu yao na shetani. Hadithi rawahu Ahmad. Hadithi ya tano, an Abi Huraira takala amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema al-imamu dhaminun, imamu ndiye mwenye dhamana ya swala za watu. Al-imamu dhaminun, imamu ndiye mwenye dhamana za swala za watu. Kiarabu ukiambiwa dhaminu, mwenye dhamana, maana ya dhamana manake ukiharibu walipa.
Ndio maana ya dhamana. Tupo jamani eh? Wewe ukisikia kuna mtu kawekwa ndani ahitajiwa kuchukuliwa dhamana, si ndio? Basi ukenda ukimchukulia dhamana akiharibu vipi? Utaingia weye. Ndio maana ya dhaminu. Kwa hiyo al-imamu dhaminun, imamu ndiye mwenye kubeba dhamana ya sala za watu. Zikitengenea tengeneza yeye, zikiharibika yeye ndio atabeba. Tupo? Sasa uimamu tungekuwa twaujua jamaa, samaha nini? Tupo eh? Watu wasingefanyeje? Wasingeugombania. Leo watu wafanya mpaka shirki, ataka nini? Uimamu. Jukumu kubwa. Lakini si maana yake tu akimbie uimamu kuanzia leo jamani, tufahamiane vizuri. Maana hapa msikitini kwetu wacha Mungu shetoka zamani, watu wao uimamu hawagombani, kila mmoja ukimbia hapa. Kwa hiyo al-imamu dhaminun, imamu yeye ndiye mwenye dhamana. Lolote lile msikitini likiharibika, imamu ndio dhamin. Wal muadhinu, na muadhini mu'tamanu, ni mtu mwenye kuaminiwa aliyebeba amana za watu. Ye ni mu'tamanu, ni muaminiwa. Kivipi? Kwa maana muadhini jamani ni jambo si la maskhara, pamoja na fadhila zote hizo, lakini hatakiwi tu muadhini aje tu afanywe muadhini. Lazima muadhini mu'taminu, awe ameaminiwa. Kwa sababu muadhini kama hakuaminiwa aweza kupeleka mchomo jahazi. Kivipi? Uko mitaani watu wasubiri adhana, si ndio? Wakisikia adhana wajua wakati tayari, wanafanyeje? Kwa hiyo muadhini kwanza awe anajua nyakati za sala. Ni muaminiwa. Kwa kuwa muaminiwa ina maana Waislamu wote wamuamini wewe. Wakisikia tu Allah asema muadhini keshaadhini, keshaamini kwamba muda, wala hatizami tena saa yake. Ahakikishe kwamba ushaingia kweli, labda tena siku apitikiwe kweli kweli, akaadhini saa 4 za mchana, hapo watu wataanza kujiuliza vipi? Kwa hiyo muadhini ni mu'taminu, maana yake mwenye kuaminiwa, lazima aaminike. Mie sifai kuadhini shekhe, maana mie sikufichini hapa, unapona naweza kusoma vitabu, lakini shekhe nyakati za sala meza nipiga chenga. Kujua kwamba leo yaingia saa ngapi na dakika ngapi, hiyo ni habari nyingine hiyo. Na magharibi kesho yaingia saa ngapi na dakika ngapi. Hayo mambo ya muadhini, muadhini awe mweledi wa hilo, lakini si hilo tu, na mengineyo tutayaona inshallah. Kinyume na hivyo ataswalisha watu kabla swala bado. Uko majumbani wakisema Allahu akbar Allahu akbar, wanasali kumbe muda bado, si ndio? Kwa hiyo si keshawaendesha mchomo mu'tamanu. Halafu Mtume baada ya kusema hivi akaomba dua, Allahumma urshudul aimma, Mwenyezi Mungu waongoze maimamu, kwa sababu si ndio dhaminu, wambeba dhamana. Mtume anawaombea dua waongoze maimamu, urshud, waelekeze al-aimma, waghfiril muadhinina, na wasamehe waadhini, maana waweza wasalisha watu kabla wakati hawa, wasamehe sana hawa na wao. Hadithi ya sita, wa an Uqba bin Amir qala, kutoka kwa Uqba bin Amir kasema, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume rehma na amani juu yake akisema hivi, ya ajibu rabbuka, anashangaa Mola wako, au anafurahia sana Mola wako. Ule mshangao wa furaha sio mshangao wa kuchukia. Ya ajibu rabbuka, yani anafurahi, bora useme anafurahi tu, anafurahi sana Mola wako azza wa jalla, aliye na nguvu, aliyetukuka. Anamfurahia nani? Min ra'i, anamfurahia na kumshangaa mchungaji ghanami wa mbuzi wa nyama porini huko, fi shadhiya, yani mchungaji yuko shadhiyati, yuko kwenye kilima jabali cha majabali au kipande, shadhiya kipande, bijabali, kwenye majabali huko huko, yuadhinu lisala, huko huko anakuta sala tayari, akaadhini kwa ajili ya sala. Allah anafurahi na kushangaa, sema da, huyu mja wangu bwana, huku pia maporini ana yeye hajasahau kuadhini na kuswali.
Bijabalin, kwenye majabali, yuadhinu lisala, anaadhini kwa ajili ya sala, wa yusalli, na anasali. Basi fayaqulu Allahu azza wa jalla, katika kushangaa kwake na kufurahi kwake Allah husema, Allah azza mwenye nguvu wa jalla aliyetukuka, undhuru liabdi, anaambia malaika wake, muangalieni mja wangu huyu. Undhuru liabdi hadha, muangalieni mja wangu huyu, yuadhinu, anaadhini, wa yuqimu sala, na anakimu sala, yakhafu minni, ananiogopa mimi huyu. Basi nakwambieni, kad ghafartu liabdi, nshamsamehe mja wangu, wa adkhaltuhu aljannata, na nitamuingiza peponi. Hadithi rawahu Ahmadi wa Abu Daudi wa Nasai.